Kwa sasa nimeweza kupeleka bado Bogoria na kukuonyesha Bogoria. Sasa niko kwa viewpoint, niko kwa pale juu kwa milima. Sasa nafikiri unaiona sasa Bogoria clearly. Hapa ni Bogoria ndugu yangu, hapa ni Bogoria mtazamaji, msikilizaji. Hapa ni Bogoria, jinsi uonavyo, jinsi Bogoria iko safi sana. Naona kuna mti inataka kunizuia, acha nisonge kidogo, utaniwia radhi ili ukaweze ukaone uzuri wa Bogoria na jinsi Bogoria inang'ara. Hapa ni Bogoria, twashukuru Mungu. Ukiona pale kuna flamingos, acha ni zoom, acha ni zoom kidogo, acha ni zoom, nafikiri unaona ndio hiyo chini hapo kuna flamingos. Kwa hapa Bogoria kuna viboko. Ukiona katika pale pale, wachana na hapa chini, kuna chini ya mlima pale kuna maji mengine pale ambayo imeoccupy pale penye watu walikuwa wanaishi. Hapo utapata viboko, kuna viboko karibu 11 hivi pamoja na watoto yao. Na pale ni ile center ambao kama ungetazama katika ile clip ya kwanza, huko ni center, alafu kuna gate ambayo nilikuambia ndio hiyo. Ile saa zile tulikuwa huko chini nikakuonyesha flamingos, nikakuonyesha mahali ambapo maji imemeza katika Loboi, na ukaona tena kanisa, kuna kanisa pale. Nafikiri kama uliona ile clip ya kwanza kabisa nimeweza kuonyesha kanisa, na nikaonyesha wewe kwa clip ya pili nikakuonyesha gate of Lake Bogoria National Reserve. Alafu ukaona tena ile gorofa nilikuwa nimekaribia saa zile nilikuwa hapo chini. Kuna gorofa pale, gorofa moja unaona pale. Alafu pale kuna mlima nzuri sana, nafikiri unaona penye kuna booster na inaenda kabisa mpaka huko kona. Ile kona nyingine inaitwa Sandai. Sandai unaenda ukipitia hiyo barabara unaona pale, kisha unafika Sandai. Karibu tena Bogoria, nikueleze machache ambayo Mungu ameweza kunifunulia kuhusu Bogoria. Bogoria hapa unaona vyumba, kuna vyumba nzuri, na hapa kuna kamlima kadogo tu ambayo ni viewpoint. Hii milima imeweza kusaidia watu sana kwa sababu walipofukuzwa kwa pale chini ya center na maji, waliweza kuja katika mlima huu na wakaweza kupata amani kidogo tu, na si wote ambao wamepata amani, ni wachache tu, kwa sababu ni inalingana na wale wako tu na mashamba zao, wenye wako na mashamba zao ndio wameweza kufaidika, na kuna wale wanateseka sana, hata kuna wengine wanaishi shamba ya wengine. Hapa Bogoria niko safi sana ndugu yangu, nafikiri ungekuwa mtazamo pamoja nami karibu, ungeweza kufurahia sana. Hapo ni wale watu wanaishi, kuna nyumba nyingine hapa chini, ukiangalia kuna ng'ombe hapo na kuna mlinzi ambaye anapeleka wale ng'ombe. Umeona? Ehe. Nafikiri unaona vizuri, kuna nyumba nyingine mzuri hapo, mabati mzuri, imeng'ara. Nafikiri unaona tena sana. Ningependa kushukuru Mungu pia kwa kuweza kunipa uzima na kuweza kunipa buheri la afya na kuweza kunipa hiyo kibali ya kuweza kukuonyesha ya kwamba hii mtazamo na kuonyesha ni pamoja tuende tukatembee, pamoja tuende tukatembee. Hii ni kutembea nami mpenzi mtazamaji, wakati natembea ninatembea nawe. Ningependa kukuonyesha yale mambo ambao iko katika uzuri wa Bogoria. Bogoria Conservancy National Reserve, kunradi ninasema National Conservancy cause hapa Bogoria tuko na Conservancy, at the same time tuko na National Reserve. Alafu nitakuonyesha kidogo tu, kidogo ndugu yangu, kidogo dada yangu, nikuonyeshe. Ukiweza kutazama vizuri, sijui kama utaliona, sijui kama utaliona, sijui kama utaliona, lakini wacha ni zoom nione jinsi niwezavyo. Hapo ndio mwisho. Kuna kitu unaona pale kwa maji, kuna kitu unaona pale kwa maji. Pengine unaweza shangaa ni kitu lipi hilo. Hilo ilikuwa gate ya kwanza kabla ya hiyo gate hiyo, wacha, kuna miti imenizuia. Nimeweza kuona sasa ile gate, ile gate hiyo ni nyumba hiyo, na ilikuwa gate kubwa sana, hata mabazi huingia ndani. Lakini kabla hii gate ijatengenezwa, pale kulikuwa na gate pale ambayo walikuwa wanapitia mara ya kwanza, lakini pale iliweza maji ikaweza kufika, ndio watu wakahama pale. Lakini hapo mbeleni, ndugu yangu, watu walikuwa wamehama katika pale, lakini sijui ni ile walikuwa wameizi, waliondoka wakaenda pale, na hilo jengo ilijengwa juzi, lakini kuna jengo ambayo ilikuwa imejengwa hapo mwanzo. Kukuelezea tena mpenzi msikilizaji na mtazamaji, kuna njia ambayo inaelekea Lake Bogoria National Reserve. Bila kukudanganya na kukuambia ukweli tena sana, huyu ndo barabara, na kuna ngine inaonekana pale, sijui kama utaona penye kuna maposti ama stima. Ukubaliane na mimi ya kwamba katika ile gate nilikuwa nimekuonyesha na kuconnect kwa ile gate ile mpya, na iende kabisa ipite hapo, ipite kwa hiyo nyumba ambayo imemezwa na maji, ipite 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 kufika pale kwa mlima. Kuna mlima unaona hapo kidogo, kuna barabara ilikuwa inapitia pale hapo mwanzo, lakini ilimezwa na maji, ndugu yangu, iliweza kumezwa na maji. Sasa kaunti ikapanga tena kukuja kujenga barabara nyingine ambaye ni barabara ambayo nimekuonyesha, ndio hiyo inaenda hadi Lake Bogoria National Reserve. Ningependa kushukuru wana Lake Bogoria, ningependa kushukuru Game Warden Bwana Kimaru, wacha Mungu akubariki kwa kazi ambayo unafanya katika Bogoria na kwa kazi nzuri unao to treat kama wana Lake Bogoria, tunawashukuru sana. Na ningeomba sana serikali iweze ika promote huyo game warden, kwa sababu ni warden ambayo hajapromotiwa, lakini ni warden ambaye anafanya kazi sana, anafanya kazi sana, anatulindia Lake Bogoria. Maana unakuta yeye ndio anahakikisha kwamba Lake Bogoria imekuwa na wanyama bila kusumbuliwa. Pia ningependa kushukuru wafanyakazi wa Lake Bogoria. Kuna ofisi pale ya Lake Bogoria walihama, sijui kama utaona kitu kama kabarabara hiyo, kuna kanyumba hapo na hiyo sasa wamehama hapo, ni penye warden wa kwanza alikuwa anaishi Bwana Kimosop, lakini walihamia katika nyumba hilo. Ningeomba serikali sana iweze ikakubaliana na mimi ya kwamba Bogoria ni mahali ambapo inaleta pesa, kwa sababu Wachina na wazungu waja kwa wingi tena sana. Sasa ningependa kushukuru bado kwa wafanyakazi. Wafanyakazi wanafanya kazi nzuri na KWS nzima, mubarikiwe sana, mubarikiwe sana na Mungu hawabariki. Twafurahia Bogoria yetu, twafurahia maji, twafurahia kuona mambo mazuri mazuri, maana mioyo yetu inapenda kutazama, na tunapotazama na kuona Mungu anatuongezea miaka na tunapata furaha, kwa sababu tunaona yale mambo watu hawajaliona na wengine wanakuja kuliona. Basi ni asante sana kwa sababu umejumuika nami, umeweza kuungana nami kuweza kusikiliza na kutazama ya vile jinsi Bogoria ilivyo. Wacha Mungu akubariki, akutakaze na kubadilishie mawazo ili baadaye uweze ukamkubali na umfuate yeye. Barikiwa, barikiwa, barikiwa. Welcome to Lake Bogoria.